Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kama kawaida mambo ni moto kwelikweli huko mtandaoni, na leo bwana niko hapa kwa ajili ya kukupa update za sports. Kama ilivyokuwa kawaida hii ni Trend Sport. Bwana, leo nataka tuzungumze kwanza kabisa kuhusiana na hii habari ambayo imetokea kutrend huko mtandaoni. Unaambiwa kwamba tokea siku ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, tunafahamu kabisa kwamba pale Yanga bwana kuna mchezaji mpya ambaye amesajiliwa, ambaye huyu hapa si mwingine bali ni Zimbwe. Bwana Zimbwe alikuwa ni beki kule katika klabu ya Simba, lakini this time around tunaona kwamba amehamia upande huu huku wa Yanga. Sasa kwa upande wa Zimbwe bwana, tumeona kwamba alivyokuja tu Yanga kwa mara ya kwanza kabisa amesherehekea, na yeye pia akiwa miongoni mwa wachezaji wa klabu hiyo. Alikuwa anacheza dhidi ya klabu yake ya zamani, yani klabu ya Simba, na of course bwana Yanga imeshinda, imechukua ubingwa wa ngao ya jamii, na Zimbwe ndiye aliyekuwa akishangilia zaidi.
Maybe the
Sasa kitendo cha Zimbwe kushangilia zaidi bwana kimeibua mjadala mzito kwelikweli huko mtandaoni. Kama unavyoelewa, ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline.
I'm with you, that's how I do.
Kwa mfano hapa bwana, kuna page ameandika kwamba bwana, kwa furaha hii Shabalala aliwahi kabisa kuwa shabiki wa Yanga tangu zamani. Kwa mujibu wa wadau huko mtandaoni bwana, wanadai kwamba Shabalala bwana kama ameonekana na furaha kiasi hiki, hii inaonyesha wazi kabisa kwamba huko zamani ye mwenyewe pia alikuwa anaikubali sana Yanga, japokuwa ndo hivyo alikuwa ameajiriwa kucheza katika kikosi cha Simba, lakini baada ya kupata nafasi ya kuchezea klabu hiyo ya Yanga na ubingwa alioupata bwana wa ngao ya jamii, Shabalala ameonyesha hisia zake za wazi kabisa kwamba Yanga yeye anaikubali kutoka moyoni, na ndio maana tumeona akiwa anashangilia kiasi kile.
Run the night away, now we are one.
Sasa hapa bwana, kupitia page mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana, miaka zaidi ya 12, zaidi ya miaka 10 mwili wake ulikuwa unavaa jezi nyekundu, yani kwamba Shabalala amecheza zaidi ya miaka 10 kule Simba akiwa anavaa jezi hiyo ya wekundu wa Msimbazi, rangi nyekundu na nyeupe. Lakini inaonyesha wazi kabisa kwamba miaka ambayo ilikuwa na furaha, lakini huzuni ikamvamia maisha ya jiji la Msimbazi. Ukame wa makombe ukavamia Simba Sports Club, lakini msimu huu aliyewahi kuwa nahodha wao wa Simba Sports Club Mohamed Hussein amehamia Yanga, amehamia katika kambi pinzani ya wakubwa wao Yanga Sports Club au Yanga Dar es Salaam au bwana, lakini tangu ajiunge na Yanga amekuwa na furaha sana tangu kilele cha siku ya wananchi hadi kwenye mechi ya ngao ya jamii.
Better 'cause I'm afraid.
Sasa swali lililobaki kwa mashabiki ni kwamba je, Mohamed Hussein ni kwamba aliwahi kuwa shabiki wa Yanga tangu zamani? Hilo ndo swali kutokana na furaha ambayo ameionyesha baada ya Yanga kushinda ngao ya jamii.
That's how I do. We are
Bwana, nakupa nafasi na wewe pia ukiwa kama mdau wa sports, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, unalizungumziaje hilo? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.